Naitwa Saida Salum Fereshi, ni mfanyakazi wa ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, nikiwa kama afisa uhusiano wa ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Hapa sasa hivi tuko katika roundabout ya Kariakoo kuelekea viwanja vya Kisonge. Tupo katika kupamba mji kwa sababu kama tunavyojua eneo hili hapa ni katikati ya mji. Kwa hiyo mapambo haya sasa hivi yameanzia hapa Kariakoo na tutaelekea mpaka Kisonge, kwa sababu pale Kisonge patakuwa pana maonesho yatayoanzia tarehe 14 mpaka tarehe 19. Kwa hiyo hivi sasa tuko katika maandalizi ya mwaka mpya wa Kiislamu. Mpaka sasa hivi hatua tuliofikia, tupo katika maandalizi ya kupamba na kufunga mabanda pale viwanja vya Kisonge, ambapo kesho itaanza kufungwa pale, patafanyika maonesho. Pia kutakuwa kuna dua ya kuiombea nchi ya kitaifa ambayo mgeni rasmi tunategemea kuwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Waislamu wote, wananchi wote wanaalikwa pale, ambayo dua hiyo itafanyika Masjid Jamiu Zinjibari tarehe 15, ambapo itaanzia kuanzia saa 3 asubuhi mpaka sala ya dhuhuri tutasalia pale. Na kilichojiandaa chengine kwa ajili ya makongamano, kongamano la wanawake wa Kiislamu ambalo atakuwa mgeni rasmi ni Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia kutakuwa na kilele, kutakuwa kuna ambacho pia atakuwa mgeni rasmi Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kilele hicho ambacho kitafanyika kitaifa Pemba. Lakini pia kutakuwa kuna zafa ambayo itafanyika hapa na kuna zafa ambayo pia itafanyika Pemba. Zafa ya hapa Zanzibar tunategemea kufanyika mwezi mosi inshallah, na zafa ya Pemba inategemea kufanyika mwezi 28. Kwa hiyo Waislamu wote wa Unguja na Pemba wanakaribishwa sana katika kuhudhuria katika maadhimisho ya mwaka huu wa Kiislamu 1445.
Mimi jina langu Rajabu Omar Bakari, ni mkazi wa Mbweni, mkazi wa Mbweni ya Unguja. Mimi mwaka mpya wa Kiislamu kwa kweli nimepokea kwa furaha kubwa sana, tena kubwa sana, kwa sababu sijawahi kuiona mimi mambo kama haya. Nimeupokea kwa furaha kubwa sana na tunausubiri tuweze kuusherehekea kwa mara ya kwanza. Mimi kitu nilichokijua, nimezaliwa mwaka 1952, hilo ndilo nililojua. Na mimi jina langu Rajabu, nimepewa jina la Rajabu kwa sababu nimezaliwa mwaka 52 mwezi wa Rajab, yani mfungo 10. Hicho ndio nilichokijua. Chengine zaidi ukiniambia ilikuwa tarehe ngapi kwa Kiarabu silijui.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.